Mimi bwana rais wa wote Tanzania, semaji la kafra kutegemea jeshi la mtu mmoja. Mimi niko vizuri kaka. Kama unavyoona sasa hivi, mimi rais wa wote Tanzania napepea kama embe kule juu. Yaani napepea, yani naona baridi na unajua, yani mvua yote, yani kipupo kinachopiga huko juu kaka. La, naomba blanketi kiukweli.
Wazidi mechi.
Nani namzidi mechi nani? Kwa hiyo mtoto Mudi hivi anategemea kile kiporo cha nani wale Dodoma Jiji. Na siku zote unaambiwa siku zote mende hucheza kwenye vyakula vya baridi. Mimi sijawahi kuona mende akadumbukia kwenye chakula cha moto hata siku moja. Anacheza kwenye vyakula. Hivi kwa mfano wewe umeamka asubuhi na njanja zako, unakuta unabugua tu kwenye masefuria mwanangu, pam, mende. Hicho chakula kinalika tena hapo kaka. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi, hicho kiporo anachokitegemea baba kitakuja kumnani kumtoa vivi nani utapromulo bure kaka. Mimi napiga chakula cha moto moto. Kama sasa hivi napitisha watu kwenye Firing Square. Kila anayepita katika uwanja huu wa Jangwani 5 Square. Yaani tumemkosa kosa sasa hivi kwenye 5 tumeshatoka, sasa hivi 6. Tena sasa hivi mtu akikaa kwenye mfumo hata 7. Nimekwambia kuna siku mtu atashindwa kuingiza timu uwanjani hapa kaka. Na pale juu ninavyokwenda utofauti wa baina yangu na watoto wa Mudi ni mkubwa sana. Mtoto wa Mudi anapokwenda kunishusha mimi pale juu, waga napanda ananizidi pointi 1. Sio nielewana sijui. Na vigoli ukiangalia alivyoshinda unakuta vitatu. Lakini mimi ninapokwenda kuwakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi nashinda goli 6 kule juu kule na magoli kama yote. Baba, katika magoli ya sasa hivi napiga mengi. Sasa hivi napakia lundo la magoli sasa hivi na magoli kama kifuru fumbe. Ninayo kama yote. Yaani mtoto wa Mudi hata ligi kuu ikaenda kuisha, tukaenda tukafungamana hivi kipoint. Tukaenda kuhesabu kwenye magoli, kwenye magoli nikuti hata kidogo kana magoli kama yote mimi. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi, kama anategemea kiporo cha Dodoma Jiji, mwambieni siku zote chakula cha moto ndio chakula, lakini sio chakula kilicholala.
Anasema anakusubiri wewe tarehe 8 mwezi wa 3.
Na mtoto wa Mudi kwa timu ile mbovu. Jamani, tarehe 8 ni siku ya kwenda kutangaza kombe la Golden Leaf. Na nawaambia pale tu wale nani wale TFF wale. Nawaambia mnamo tarehe 8 waniletee kombe langu kabisa Benjamin Mkapa. Maana tarehe 8 ndio nakwenda kudhihirisha kabisa kwamba uwezo wa kina Debora ndio umeishia pale na uwezo wa kina Aziz Ki unakwenda juu. Na ndio maana sasa ukiangalia tumeanza kutetea makombe yote mawili. Tunatetea kombe la ligi kuu, sasa bingwa Yanga, na tunaanza kutetea kiatu cha Golden Leaf. Umeona Aziz Ki kapiga hat-trick kaondoka na mpira. Yaani katika wote ambao tunafilisi mipira ya TFF. Yaani sasa hivi Yanga sisi tuna kijiji chetu. Sijui unaelewana? Yaani kuondoka na mipira ya TFF. Yaani sasa tuna kijiji chetu. Niambie ligi kuu Tanzania bara tangia ianze kutimua vumbi, klabu gani ilobeba mpira wa TFF? Nitajie timu gani? Mtajie mwenyewe, maana tusio waongeaji walopokaji, maana mtajie hata wewe mwenyewe Global kila siku tunaonana.
Dube.
Iwe nimekwambia klabu. Achana na wachezaji, maana nikianza wachezaji wote wako Yanga huko. Niambie klabu, au mtoto wa Mudi, Azam, Singida, Namungo, sijui nani huyu mama mwenye nyumba yangu KMC, mtajie nani? Hakuna. Sisi tuna kijiji chetu cha kuondoka na mipira ya TFF. Na ndio maana hata TFF wenyewe sasa hivi wanaomba pause. Kwa hiyo una tofauti ya baina yetu na watoto wa Mudi ni mkubwa kweli kweli. Sasa mnamo tarehe 3 tunakwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Moja kati ambapo tunataka tuweke historia. Mzunguko wa kwanza tulibomoa benchi la ufundi la Fountain Gate. Sasa tarehe 8 mzunguko wa pili tunaenda kubomoa benchi la watoto wa Mode. Ninavyosema tunakwenda kulivuruga, tunakwenda kulivuruga kweli kweli. Ile timu ni mbovu, na ndio maana hata ukiangalia wanakicheza kishinda utasikia wanajenga timu. Sijui nielewana sijui. Alafu wakienda mbali zaidi wanakuambia sisi tuna wazee, wao wana watoto. Sasa watoto siku zote ushiriki kwenye michuano ya under 20. Sijui nielewana. Sasa wale itakuwa wapelekwa waenda kashiriki michuano ya under 20. Huku michuano ya kiutu uzima watu wa sisi. Na ndio maana sasa hivi watoto wote wanapiga goli 3, goli 2 washuka chini. Lakini mtu mzima anapiga sasa hivi nyingi nyingi, yani 6 6 6. Na ndio maana sasa hivi tunapeleka kwenye uwanja unaitwa Firing Square. Wewe umeshawahi kukutana na uwanja wa Firing Square? Firing Square hujaniuliza maana yake nini?
Maana yake nini?
Firing Square wanatumia serikali kwamba ukikutwa na hatia umemuua mtu, hatia ya kuua, kwamba na wewe mwenyewe unapelekwa kwenye uwanja wa wazi unaitwa Firing Square, na wewe unapigwa na nyongwa pale. Ndio hiyo inaitwa Firing Square. Kwa hiyo wote unaona wanapita kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square. Wote tunawapitisha katika ule uwanja wa Firing Squad. Kwa hiyo mnamo 2024-25 watoto wa Mudi katika ubingwa wasihesabu kabisa. Watoto wa Mudi labda kuhesabu ubingwa, yani wahesabu ubingwa kuanzia nikishabeba mimi mara 6 mfululizo. Huko mbele ndo waanze kuhesabu. Lakini nimebeba mara 3 waanze kuhesabu ubingwa kwamba kuna ubingwa gani kwanza anaenda kuomba. Wale watoto wanapata miemko, wanatema sana mimate, na ndio maana unakutaga anabebwa sana na marefari, kisa wao wanawaza ubingwa tu. Sasa unaposema unataka ubingwa, angalau ubingwa nao nani? Mimi bingwa mtetezi makombe yote nao mimi nimeakalia. Na ndio maana mnaposemaga mnasema Wapo kwenye mbio za ubingwa. Mimi sipo kwenye mbio za ubingwa, mimi makombe yote ninao, mimi nimekaa naangalia hao ambao wameishia msimu uliopita nafasi ya 4, ya 5, ya 7, 10 huko. Na ndio maana nimekwambia wote ambao nakutana nao mimi, wote nawapitisha kwenye uwanja wa Falling Square. Sasa tarehe 8 Toto la Mudi na lenyewe na kwenda kulipitisha katika uwanja wa Falling Square. Timu ile mbovu. Sasa pale tarehe 8 ndio kwenda kuonyeshana uwezo ule wanaobebaga point, ni uwezo wa kina Debora au mambo ya Kinyemba ama uwezo wa kuwabeba marefari. Mtoto wa timu mbovu yule kaka, timu toke wapi kuna timu pale kaka?
Sawa mzee UTOPOLO. Leo Singida wako hapa KMC wamewafuata. Tunafahamu mechi iliyopita kulikuwa kuna changamoto kidogo, mlishinda bao moja, anasema kwa mbinde sana. Leo tushuhudie nini?
Alafu nikwambie, ukiangalia Yanga ya mzunguko wa pili na mzunguko wa kwanza, ndio unaona kabisa sasa hivi Yanga hii inapitisha watu katika tanuri la moto. Hata huyu mama mwenye nyumba yangu juu na mzunguko wa kwanza ilikuwa kule Chamanza kule. Mechi ya kwanza nimemdufua moja tu mpaka akasema KMC msimu 2024-25 yuko bora. Unaona mzunguko wa pili nimekuja kumkanda ngapi hapa? 6 6 6. Nimemwachia maumivu mama mwenye nyumba yangu.
Uogopi kulala nje?
Nani mama mwenye nyumba?
Takufukuza.
Unaambiwa duniani kote kati ya pesa na nyumba ina nguvu pesa. Hii nyumba yote sasa unaweza ukaishusha nyumba yote alafu tukaje. Wewe unaona mabosi wengine wanataka kununua gorofa na ocean sita na lishusha lote anajenga jingine.
Wanasema hamna baba mwenye pesa, kuna baba mwenye nyumba.
Nani kakwambia? Sasa na nyumba waga inakwenda kujengwa kwa sababu ya pesa. Anza kufyatua tofali afu fulie kipesa uone kama utafyatua tofali hapo. Hamna. Kwa hiyo pesa kwanza, nyumba baadaye. Si unaelewana sio? Wewe unaona mtu mwingine ananunua gari analala kwenye gari. Haujawahi kuona hiyo. Haujawahi kuona mtu ananunua gari, yaani mtu hana hata nyumba. Ananunua gari analala kwenye gari. Na alafu nikwambia kitu kimoja. Wahenga nakwambia usidharau boda boda, ndege haiwezi kukufikisha nyumbani kwako. Si unaelewana sio? Ina maana sasa nimwambie huyu nani mtoto wa Mudi tarehe 8 siku ya kiyama kaka. Mimi situpo Tanzania hii kaka, situpo
Wanasema kwamba mechi ya leo ni kama vile mnacheza na tawi lenu.
Nani? Afu haya maneno yanatembea kwenye mitandao ya kijamii. Unajua watoto wa Mudi hao na nyinyi mwa unawauliza vizuri vizuri. Unajua wale wanasema tawi letu kivipi ujue? Wakimwangalia Mwigulu, maana kwenye gari ya Black Style tunamwona nyuma amembandika Mwigulu. Mwigulu ni mdhamini wa nani? Wa wale Black Star. Si unaelewana? Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa mdhamini. Alafu kiangalia GSM
Ngoja kwanza mzoto, ni mdhamini au ndo mmiliki wa
mmiliki vyote, mdhamini na mmiliki ndio huyo huyo ni mmoja.
Na huku Yanga?
Huku Yanga, huku ni GSM, ambao GSM msimu nani huu wa kwenda kuanza 2024-25.
Lakini Mwigulu si yupo kwenye board of trustees.
Ngoja nikufafanulie global bwana, watu wapate faida. Wao wanasema Singida Black Star tawi letu. Wakati ligi kuu Tanzania bara inakwenda kuanza 2024-25, GSM alikwenda pale TFF, anataka awe mdhamini mwenza wa NBC. Watoto moja wakakataa, wakasema haiwezekani, GSM haiwezekani idhamini Yanga na vile vile idhamini club nani ligi kuu Tanzania bara. GSM akajivuta, akatoa, akasema jamani, atakayetaka atakayelizia. Nipo Salamanda ofisini. Kweli akina Black Star wakaenda, wale nani Front Gate wakaenda, na wengine waliona kupanda malori mpaka mikoani shida, ngoja twende kwa GSM. Wale wengine wakaenda. Mtoto mmoja akakataa. Sasa mimi nakuuliza, angalia zile timu ambazo zimedhaminiwa na GSM zimepigwa ngapi ngapi, alafu muangalie mtoto wa Mudi ambaye hajadhaminiwa na GSM kapigwa goli ngapi. Na katika mtu aliyodufuliwa mara nyingi, mtoto wa Mudi mara 4, unafikiri swala la mchezo? Twende mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 2, goli ngapi? 7. Mechi ya pili goli 1, ngapi hiyo? 8. La pili ya mwisho ya 4 la ngapi? 9, magoli 9. Nani kabondwa migoli 9? Mtoto Mudi kwa mwenyewe mdhamini wa GSM. Tuulizane, yeye mwenyewe mdhamini wa GSM. Tena lile ndio toto wangu nalipakataga naligonga makonzi tena kwa sababu mtoto wangu ile uoga linajikanda mpaka, yani mimi nataka nitoe sare kwa sababu ni mtoto wangu, lakini najikuta ninajikanda lenyewe. Yaani naona la. Yaani ukizungumzia timu sasa hivi kwao kuna viberiti. Watoto wa Mudi niulize kiberiti nani? Sasa hivi ukiuliza kiberiti, Chemaloni kiberiti, muunguza nyumba. Ukija Kijili muunguza nyumba kiberiti. Ukija huyu wa fire wa juzi katikati ya uwanja Imo yule nani yule? Chasambi. Wewe hujaona mgoli ule? Tafuta duniani kote. Mtu anaenda kujikanda mwenyewe katikati ya uwanja duniani kote hamna. Ni Chasambi peke yake. Na ndio maana juzi anabaki anajifariji fariji hapa. Sasa kujifariji kwao baada ya Chasambi kufunga ile goli. Sasa tunakwenda msimamo wa ligi na nimeshaongea na TFF. Tunakwenda kumaliza msimu 2024-25. Tunakwenda kuangalia goli bora la kujikanda la 2024-25. Tunaangalia nani na bora lipi? Chasambi namba 1 kaka. Ile goli ukienda kupima unapata kama kilo 200 kaka. Kaka, watoto mbona wanajifariji bure tu, lakini goli bora la msimu la kujikanda ni la Chasambi kaka. Na kama mpaka sasa wako naimba mlete Chasambi, mlete Chasambi. Goli bora hilo kaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.